23, 24, 25, 30, 35 mpaka 40. Maana kama hujaolewa bado ni binti tu, kama 40 bado binti tu. Na wapeni offer 2021, 20 kwenda 2021. Sasa mzee wa upako jamani, mimi nimechoka kukaa peke yangu sana. Mimi hiyo tatizo hilo sio na mwarobaini wake, na mwasabini wake. Na mwasabini wake katika jina la Yesu. Haleluya. Na vijana nao wananiandikia, sasa mzee upako na mimi nataka nipate mke mwema. Mabinti kule wasiseme nataka Mungu anipe ubavu wangu. Mwanamke hana ubavu wake. Ila anasema nani nataka nilie ubavu wake. Yaani mwanamke ana binti, ana mtu ambaye yeye ni ubavu wa huyo. Bwana mwanamke alitoka ndani ya ni ubavu wa mwanaume. Mimi ubavu wa nani? Hakika yake yuko ambaye wewe ni ubavu wake, yuko. Hao mabinti wako yuko ambaye ni ubavu wake, yeye ubavu wake yuko, ambaye hata kuchosha, atakupenda maana wewe ni ubavu wake. Atakujali maana wewe ni ubavu wake. Atakulinda maana wewe ni ubavu wake. Atakwenda kukutolea mali. Hakuna kitu kinamuuzi Mungu kama binti kuzalia nyumbani. Ni uchafu fulani hivi ambao Mungu anamuuzi sana. Ni uchafu fulani hivi. Hata mimi unaniuzi sana tu. Nasikia kichefuchefu kabisa kabisa. Kwa kuwa tuko duniani na mimi ni mchungaji, lakini nasikia vibaya kabisa kabisa. Sasa hawa ambao mimi nitawaombea hawa, ndio nitakwambia kwamba binti yangu huyu ndio ubavu wako, huyu ndio ambaye wewe ni ubavu wako huyu. Kwa maana atakataa kupiga busu mpaka kalipe mali. Kigezo cha kwanza kwamba huyu ni ubavu wako, hata kupiga busu mpaka aende kwa wazazi kwanza. Ukiona anataka kupiga busu wakati hajaenda kwa wazazi, sio huyo ambaye nimekuombea wewe mume wako. Huyo ni kanjanja, huyo ni nungaembe fulani hivi. Mimi nakutafutia mwanaume special toka kwa Bwana, mwenye maadili mema, anayejua huyu ni binti wa watu. Nimemapproach sawa, lakini lazima aende kwa wazazi kwanza. Huyo utajua hakika huyu anatoka kwa Bwana. Alisema Abimeleki, msaidizi wa Ibrahimu, daima alimwambia, nakuomba sana Isaac asoe katika nchi hii, uende katika nchi ile ukamtafutie Isaac mke, binti atakayekuwa mke wa Isaac mtoto wangu. Yule bwana akaenda kule akiwa na ishara kwamba binti ambaye atakuwa mke wa Isaac awe na tabia 1, 2, 3, awe na vigezo hivi. Kama hana vigezo hivi, huyu hapana. Na mimi nasema mume ambaye anatoka kwa Mungu, ambaye atakuwa baba wa watoto wako, kumbuka hilo, atakuwa baba wa watoto wako, hata kupiga busu mpaka kwanza akalipe mali. Mwakani mabinti wale watakuwa na ndoa zenye adabu ambao zinafanana na taswira ya wito wa transformer, ambao wanafanana na wito kabisa kabisa. Huo uchumba wao ukiutazama ni uchumba una harufu ya kichifuchifu hivi, sio holela, sio shagabagala, kuna harufu ya kichifu, kwamba kwa uchumba huu ni wa kichifu huu.
Si wa kihuni, si wa mtandao, sio kwenye internet, huu ni wa kichifu. Maana una adabu, una vigezo vya kibibilia, una vigezo vya kibibilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Na ndio maana hata kama au huyo mhusika mwenyewe yuko mbali kiwango gani, nasema hivi, ndio shida kuvaa suti pia. Nasema hivi, hata kama yuko mbali kiasi gani, Rebeka alifatwa. Isaac alikuwa nchi, alikuwa Shekem. Rebeka yuko kilomita nyingi tu, alifatwa. Hivyo ndivyo anafanya kazi Mungu wa kichifu. Mungu wa chifu sio Mungu shagarbagara. Ndio, sio Mungu yule. Ni smart sana. Ana ustaarabu fulani hivi wa kifalme falme hivi. Rebeka alifatwa. Rebeka amjui Isaac, Isaac amjui Rebeka, lakini Mungu anawajua kwamba hawa moja ni ubavu wa huyu. Na mpango wa Mungu hakuna yoyote yule atakayebatilisha. Hata kama shetani alijaribu kukuvuruga, binti yangu, ukazalia nyumbani, hiyo dhambi tubu kwa machozi, lakini sio kienyeji, kwa machozi. Ukitubu kwenye toba, ndio Mungu hujaga. Ndio Mungu hujaga. Ndio Mungu hujaga. Kwa Mungu nisamee, niligeuka kuwa mende. Maana mende ndio unashangaa tu watoto wameongezeka, walizaa lini, walioa lini, hatujuagi. Mungu nisamee, niligeuka kuwa panya. Maana panya wanasema tu unao tu wajawazito. Nani alimpa ujauzito hujui. Maana ni panya alipata ujauzito hatufahamu. Sasa umekuwa panya. Umekuwa panya. Haleluya. Kwa umbali hautajalisha. Na ubavu wa kumleta Isaac, kumpeleka Isaac nchi ile kule mbali, yani ubavu wa kumtoa mchumba wako hata kama yuko China, wewe uko Iringa Isimani, nitamleta kwa jina la Yesu. Hiyo neema na huo upako na hiyo neema ya kutenda nguvu, hata kama mchumba yuko China Guangzhou, hong hi hong hi hong hong, hata lugha hamfahamiani, nitamleta katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ataandaa mazingira tu yenyewe kukutana. Haleluya! Haleluya! Hata kama mchumba wako yuko Kigoma, Uvinza ndani, wewe unakaa Songea, Songea kule, Songea ndani na mtumbo. Yo yo yo. Ile satellite ya Mungu Baba, ile nini dishi la Mungu Baba, ile sumaku ya Roho Mtakatifu itawakutanisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama sawa, sema sawa sawa. Nasema niliomba mwaka 83, wengine hamjazaliwa hapa. Niliomba mwaka 84, wengine mlikuwa mabinti wala mjaolewa. Nene mbali ya chupa, sio chupa, sahani, sio sahani, bakuli, sio bakuli, meza hamjavunja. Mimi nilikuwa naomba 83, 82, 84, 85 nilikuwa naomba. Tena nilikuwa sina urafiki na mazingira mwaka 85. Mwaka kutoka kwenye kempu ya Danida Mbalamaziwa Malangali. Wenzangu wote hawajui Mungu wala hawaamini Mungu. Ikifika saa 11 wanakwenda kwenye ulanzi, njia panda ya zamani. Waniache mimi kule kempu naomba. Wasema mwacheni huyu Lusekelo, yeye ni mlokole huyu, achana mlokole huyu. Naomba. Siku moja nikatoa mpya, tumetoka site Nyororo. Narudi kempu Mbalamaziwa. Hapo katikati gari moja ya FAO ikapata ajali mwaka 85.
Dereva alishia pale pale. Majueni walikuwa kama wanne hivi. Walikuwa wanakuwa wanatoka Iringa mjini kwenda kule mishahara. Wanging'ombe kwa na mradi fao wa maji wa nini pale Wanging'ombe mwaka 85. Wana begi na shilingi 80,000 zilikuwa nyingi. Maana unanunua gari ikiwa gharama sana 40,000 30,000 ile bomba. 80,000 unanunua line tani 10 au Bedford. Ule mkoba niliokota mimi kwa ile zile hela. Wenzangu wote wakaona ule mkoba huyu jamaa alikuwa na hela wapi wapi? Mimi nikaokota. Nikauficha kimya kama sinao. Majori moja akapata nafuu yule muhasibu. Nikamfuata, bwana umepoteza hela zako. Ndio akasema wewe nini? Si ule mfuko. Ule wewe. Kaambia bwana umeangusha hela. 80,000. Leo si nguzo kama milioni 800. 80,000 nikamkabidhi. Wale wenzao wanasema ndio shida kufanya kazi na milokole. Ndio shida kufanya kazi na milokole. Wewe ungeleta mfuko hapa tungeondoka. Engineer wa kile camp anaitwa Geoffrey Chawe, sasa ni marehemu. Ilikuwa mwaka 85, ilikuwa bado nikimlingana Bwana wa majeshi kwa tabia, kwa menendo, kwa maadili. Haleluya! Injili ya mitume na manabii imenikuta njiani. Nilianza kabla hakuna mitume na manabii katika nchi hii. Nikiwa hivi hivi. Ndio maana sasa nina ubavu huo wa kutoa mchumba akiwa Songea, mwingine Kigoma Uvinza, nikawakutanisha. Madam tu ni mpango wa Mungu. Kuomba sawa sana mpango wa Mungu, kuomba sawa na neno, ukiongozwa na nia njema ni sawa sawa na kuzima mshumaa. Kwa kama una mdogo wako hajaolewa au wewe mwenyewe hujaolewa, na wewe kama brother hujaoa, maana pia nakuhusia unakurupuka tu. Ukaangalia binti mzuri huyu. Siku hizi kuna wanasema zile makeup, kumbe ni makeup ndugu yangu. Kumbe ni makeup. Binti ana shape nzuri. Siku hizi wanaweka makaratasi. Siku hizi wanaweka makaratasi. Yako kabisa makaratasi yanabadilisha shape za mabinti. Wewe ukimwangalia ana shape nzuri ya kibantu, kumbe makaratasi. Kwa hiyo nakupongeza sana kusema mchungaji, niombee nipate mke mwema. Na maombi yangu ndani ya maombi haya, ninaposema uchifu, nyinyi mnajua machifu ni watu smart. Kila akiamka asubuhi una uwanja wake amefagia. Hata kama hajaweka cement, lakini kafagia uwanja wake. Chifu hata kama anakaa nyumba matope, lakini amebandika matope vizuri sana. Ile inaanzia toka rohoni mpaka mwindimo machifu walivyo. Chifu akae kiti chenye vumbi vumbi akae. Hata mabinti wa chifu unajua mabinti wanatoka ukoo wa kichifu. Kwa maombi ya kuchifu yatakuletea mke mwema, mke mwema kabisa. Atakaye kunyenyekea. Atakaye kunyenyekea na utakayempenda. Na naamini mkifika hapo, hata kama nikilala nikienda katika mavumbi ya udongo wa baba zangu, Yesu atanipokea mbinguni kwa shangwe sana. Kwamba ukiwa duniani ulipiga kazi, ulikuwa sababu ya wengi kulicha jina langu. Na ndio maana mambo mawili yatatokea. Maji ya upako haya tumeyaombea, yanaitwa familia. Mfano huo, kwa maana familia. Haya maji kwa wakati mwingine ni limbwata. Kama mwanaume anakusumbua, hii ni limbwata ndugu yangu. Tena anakusumbua, unahisi kuna nguvu za giza, huyu kuna mtu amemloga. Maana wanawake wanaroganaga. Mimi kuna mtu ananipenda lakini kama alieleweki anakwenda kuweka kamzizi. Wewe hamna shida. Hata kama jamaa unamuomba hela kupagi, hii ndio dawa. Unaweka basi kwenye glasi hakinywa, unasema na shida 100,000. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Haimlogi lakini namleta mtu mahali Asijisahau, asizingirwe na nguvu za giza, asitoke nje ya mstari, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa maji ya familia. Una nguvu za kusanya familia, una nguvu hizo za kusanya familia, lakini zinahitaji support ya Mungu. Nguvu ya kusanya watoto, kusanya mke au mume, mwe shauri moja pamoja. Na kuna mahali shetani ameweka ufa, aiza mke au mtoto anachopokea hapo hakamatiki. Mungu akurehemu. Mungu ashirikiane na wewe, maana una nia njema kuacha kizazi cha watu wema wenye kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Hupendi kuacha watoto waruwaru duniani. Waruwaru duniani, hapana. Nataka kuacha watoto wenye uelewa. Maji ya familia. Mungu aliyeniponya TB mwaka 96 yumo humu, atakusaidia kwenye magonjwa. Sintaacha kushukuru mpaka Yesu anarudi. Ambavyo afya yangu ilikuwa gumzo kila mahala. Mzee wa upako shaga bagara kiafya, sijui watu wanagawana, wakaanza kugawana mali ulisi. Siku nikapokea wachungaji hapa wakaniambia, mzee wa upako, hivi kifo unafikiri utazikwa wapi? Yule mchungaji nikamshangaa, ananiuliza ukifa unafikiri utazikwa wapi? Mchungaji rafiki yangu, tena rafiki kweli kweli, Mnyakyusa mwenzangu. Nikatumia tu hekima tu ya kichifu. Nikasema nikifa nitazikwa hapa hapa. Lakini niliwaza huyu kwa ananiwazia kufa. Lakini Mungu mwema alisema uhai wenu utarejea kama tai. Nilipata ofa ya kutibiwa Ujerumani. Nikasema siendi. Nilipona kwenye usingizi. Huyo malaika aliyenitokea takurudisha yote kwangu yaliyo na palale na nzige na madamadu, akubariki. Aipe afya familia yako. Watoto, watoto, wajukuu, wajukuu. Wawe na afya, wawe imara, wawe na upako wa Samson, wawe na upako wa Ayubu aliyepita katika magonjwa wakati na wakati, lakini mwisho akatoka kama dhahabu iliyosafishwa. Uhai wake ukarejea. Mungu anataka uwe na familia ambayo haiendagi sana hospitalini. Haiendi sana hospitalini. Haiendi sana hospitalini. Inawezekana kabisa. Haiendi hospitalini sana. Haiendi sana hospitalini. Ipo. Haiendi sana hospitalini. Huyo ndio Mungu unayemtumikia, anayekuhubiria. Nina miaka mingi sana mimi sijaugua malaria. Sikumbuki malaria niliugua lini. Sikumbuki. Hata ugonjwa wa gauti huo nimetumia dawa ulikuwa uponi. Nilipona kwenye usingizi. Mwaka huu mwezi wa kwanza au wa pili niliposema na nitaenda kugawa maupako mengi, ndio na mimi nilikuwa napona humo humo. Ipo kabisa kabisa. Na hasa kama unamtumikia Mungu. Mungu akijua wewe ni mtu una faida, wewe ni ngano katikati ya magugu, hautang'olewa. Mungu atakuacha kwa ajili ya wengine. Atakutunza kwa ajili ya wengine. Mungu anakwenda kukutunza kwa ajili ya wengine, anakwenda kukuacha uendelee kuwepo kwa ajili ya wengine. Ndio maana leo tarehe 8 uko hapa.
Maana leo tarehe 8 uko hapa. Kwa maana wewe ni mabaki. Anasema hakuna aliyebaki, hakuna aliyesalia. Wewe ndio watu ambao wamesalia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. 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 Lakini maji haya yako Alfa na Omega, Alfa na Omega ni mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Ni mwanzo na mwisho. Ni mwanzo na mwisho. Maji ya Chief Mwantembe, Mzee wa Upako, Transformer, SMG ni mwanzo na mwisho. Ni mwanzo na mwisho.
Mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yahweh, njoo kwangu.